Karibu Tuzo Online.
Gari kubwa zinapokuwa zinapandisha zinazidiwa, alafu barabara yenyewe ni finyu, na maana ni ya njia moja. Mimi kama dereva nalitazama, kwa sisi tunaendesha magari madogo tena ndo tunapata changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta umeongozana msururu mkubwa wa magari makubwa na wewe wamekuweka katikati. Wakati mwingine unashangaa gari hiyo kubwa ikashindwa, inafeli, inaanza kurudi nyuma, na wewe mwenyewe tena unapata matatizo katika ajali.
Ukizunguka nchini Tanzania utakutana na sehemu mbalimbali ambazo ni maarufu kutokana na mandhari yake kuwa nzuri ama muonekano ama historia fulani ya kipekee inayoifanya sehemu hiyo kuwa maarufu. Karibu, leo tutatazama kona maarufu lakini ni hatari kwelikweli zinazopatikana nchini Tanzania, na hapa utatazama kona za Kitonga na kona za Mombo kuelekea Lushoto. Wewe utatuambia kona zipi ambazo unaona ni hatari zaidi kati ya hizi mbili ambazo unazitazama hapa, kuanzia muonekano, lakini pia namna magari ambavyo yanapishana. Wengine huwa wanafurahia kuona kona za hatari namna hii na kuona jinsi ambavyo magari yanapishana katika kona hizi. Sasa hapa nitakutajia pia maeneo mengine yenye kona hatari zaidi ambazo zinafahamika hapa nchini Tanzania, na wewe utaweza kutuongezea kona zako zingine ambazo unazifahamu, lakini pia utatuambia kwenye comment hapo chini, je, ni kona zipi ambazo umeona hapa ni hatari kati ya kona za Kitonga na kona za Mombo kuelekea Lushoto. Nikukumbushe, kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Sasa ngoja nikutajie kona hatari ambazo ni maarufu zinapatikana hapa Tanzania. Moja ni kona za Iyovu. Hizi ni kona ambazo zinapatikana unapotoka Mikumi kuelekea Iringa. Ni kona ambazo wengine huwa wanazifurahia sana kupita hapo, jinsi magari ambavyo yanapishana na kadhalika. Kona za Kitonga ndizo ambazo unazitazama hapa ambazo nimekuambia, utatuambia ni kona zipi ambazo umeona ni hatari kati ya za Kitonga na Mombo kuelekea Lushoto. Kona za Koro hizi zinapatikana kutoka Kondoa kuelekea Babati. Kona za Nyang'oro hizi zinapatikana Iringa unapoelekea Dodoma, wakati unakaribia Mtera ama ukiwa unatoka Dodoma basi ni ukiwa umepita Mtera, unapokaribia maeneo ya Iringa mjini. Kona za Lukumbulu hizi zinapatikana Songea huko. Kona za Msimbazi ni kutoka Korogwe kuelekea Mombo. Kona za Mombo kuelekea Soni ndo hizi ambazo unazitazama hapa za Lushoto. Kona za Mbeya kwenda Chunya, kona za Ugara hizi zinapatikana Babati kwenda Mbulu. Wanasema hizi ni kona hatari kweli kweli. Kona za Hedaru hizi ni kona ambazo zinapatikana Vunta maeneo ya Same. Hizi ni baadhi tu ya kona hatari ambazo zinapatikana Tanzania. Unaweza kututajia zako pia ambazo unazifahamu, lakini mimi sijazitaja hapa. Lakini pia twende tukasikilize madereva mbalimbali ambao wamewahi kupita katika kona za Kitonga na ushuhuda wao juu ya ajali jinsi ambavyo zinatokea katika mlima Kitonga.
Ukitaka kuovertake wakati mwingine unakuta magari ni mengi sana.
Naitwa Shafii Ngailo, dereva wa basi ya Rungwe Express kutoka Dar es Salaam kuelekea Kyela na Mbeya. Hapana, mimi siwezi kusema mabasi ndio chanzo cha ajali, ila nasemea kwamba ni malori mengi sana, yamekuwa mengi sana ndio chanzo cha ajali, kuwepo malori mengi. Kwa sababu ukiangalia malori mengi yanadondoka kwa ajili ya kukosa breki, kwa ajili ya nini, mengine yanadinda yanarudi nyuma yanakudondoka. Kwa hiyo tatizo sio kwamba chanzo ni mabasi hapa. Lakini mlima Kitonga umekuwa ni hatari sana, kumekuwa na barabara moja ya kushuka, moja ya kupanda.
Kwanza ni hali ya barabara, ufinyu wa barabara, unaona bana, na hali ya sehemu yenyewe vile vile jiografia yake ni iko kihatari kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hali ya barabara Kitonga si ile ya kawaida kama tulivyozoea sehemu nyingine. Tahadhari ndio iwe kubwa, kwa sababu ufinyu wa barabara huu huwezi ukalazimisha leo barabara serikali itengeneze barabara leo hapo kwa hapo. Ni vitu ambavyo vitachukua muda, hata kama itachukuliwa hatua. Na haikuwa hivyo pia, ilikuwa kuna ubovu zaidi Kitonga kabla hatujawekewa hii zege, ilikuwa kuna ubovu zaidi.
Dereva ambaye amewahi kupata ajali mlima Kitonga anatupa ushuhuda namna ajali ilivyoweza kutokea, ikiwa ni pamoja na sababu za ajali.
Kwa jina naitwa Yola Mwamengo, ni dereva wa lori. Narudi kutoka Zambia naenda Dar es Salaam. Hapa nimetoka, nipo mlima Kitonga. Wakati nashuka mlima Kitonga, kwa bahati mbaya au bahati nzuri nimekutana na jamu, kuna gari kama imeharibika. Wakati tumesimama hapa, bahati mbaya ile tunaruhusiwa, nataka kutoka gari, bahati mbaya ikapanda vigogo, ikaruka na kwenda kugonga gari nyingine, gari ya lori aina ilikuwa imepakia container. Kwa bahati mbaya nikaingia nyuma, gari yangu imeharibika kioo na rejeta pale, kwa hiyo haiwezi kuondoka tena. Kwa hiyo bado lipo Kitonga hapa na angalau taratibu nyingine, muda si mrefu nakuja kufaulishwa. Mimi kama dereva wa lori, hii ni changamoto ndogo ndogo ya jamu za hapa na pale, inaweza ikatokea kwa lori au kwa mabasi sababu ya kuchomekeana na nini, la ni changamoto za barabarani na madereva wote kwa ujumla.
Hali kadhalika madereva hao hawakuacha kutoa maombi kwa serikali ili iweze kuboresha barabara hiyo ya mlima Kitonga.
Nilikuwa ninaombea ni kama labda waweke tuwe tunapandisha kwa muda, magari ya kupanda yao yanapanda kwa muda wao na ya kushuka kwa muda wao. Kwa hiyo yani ziwekwe kama beli ya pale chini kwamba bana magari yanatakiwa saizi yapande tu, na akianza kushuka yashuke.